Nataka uniambie saa hii.
Wewe unakaa na Mwikali, mnakula, mnakunywa, unasahau mimi ni mtoto wako.
Harakisha. Harakisha.
Lakini wewe ukisikia mimi tumepatana na Stephen na sisi tunakutania mahali pengine, ni hapo kwa studio peke yake ndio tumekutana. Unakuja ushawaka moto, kichwa kishachemka, mara hata hutaki
Kwa hivyo unataka huyu arudi, huyu unamtaka kwangu.
Walioturoga tunguli zao tumezipasua. Mwaka wa vita na maadui tumeupungia. Wale wanafiki mlango kwa nje tumewafungia. Japo maneno waliyosema tuliyasikia, tuliyadharau tukayafunika kwenye sufuria.
Kusi nitakukunja nikakuweke kwa bahari wewe.
Sasa wewe ingekuwa rahisi kwa mdogo.
Kusi nitakukunja na box nikakuweke kwa bahari nikakurusha kwa bahari ndio uache kunisumbua wewe. Kusi naenda kukurusha kwa bahari.
Haya, Kush, unaenda kutupwa kwa bahari. Mtoto mmoja msichana ndio unaongelea umkatekate uende umtupe kwa bahari. Jameni. Hmm? Na ukitaka kujua kwamba huyu mama si mama mzuri, mbona hakuongea hata kitu kama Kush nitakuchapa, Kush I will disown you? Mbona aliongelea maneno ya kutupa kwa bahari, which means yeye na bahari wako na secret agenda. Kuna kitu yeye hufanya huko kwa bahari na anaelewa, na ndio vitu zenye ziko kwa mdomo yake. Mama Kush, kwa nini unaharibu familia yako jameni?
Lakini shida ni nini? Shida ni nini kusema kweli? Shida ni nini?
Ulikuwa unafanya nini na huyu hapa?
Shida ni kuzaliwa na wewe ama shida ni mimi kuwa mtoto wako? Shida ni gani hapo?
We, ni nini unakuja kuingiza mtoto wangu box wewe?
Hapo nitatetea Steffi. Ule mtu ako hapa na mwenye anataka kuingishwa box ni huyo huyo Steffi, na anataka kuingishwa na huyu mtoto wako. Sasa sijui hapo hivyo ni ungekuja uulize maneno polepole pole kama mama, ndio ujue ni nani anaingisha nani kwa box. Hmm? Msichana wako ndiye anataka kuingisha Steffi kwa box, ili hali unasema Steffi anataka kuingisha Kush kwa box. Hmm? Uliza maneno, kuja polepole pole mama, kuja polepole pole.
We, ile kitu ulikorogea mtoto yangu.
Wewe wachana na mimi.
Saa hii tena unataka kukorogea msichana yangu wewe. Huyu ni nani wewe? How are you? Wewe ni nani wewe?
How are you, Steffi? Eh? Let me tell you people, if you see where you've married or where you come from, anyone accusing the other one of being a witch or a prostitute, that person is the one who is a witch or a prostitute. Wachawi huwa wanadanganyia wengine ya kwamba ni wachawi ili watu wawaone ni wazuri. So wewe mahali umeolekwa, ukiitwa wewe ni mchawi, piga chini magoti yako na uombe Mungu, wewe si mchawi. Huyo mwenye anakuita mchawi ndio mchawi.
Eh?
Mimi ni Steve.
Eh.
Mama Kemeri.
Ni nini umeenda tukuletea msichana yangu?
Hiyo Kenya natafutana.
Na ni lazima kukue na kitu yenye umeletea mtoto yangu, sababu huwezi ita mtoto yangu umlete kwa studio peke yake kwangu
Muuli.
Mimi hapa ni mtoto mdogo, umenipata na mvulana ndo unaniuliza ni nini umenipata kwa kichaka na mwanaume ama nini?
wewe. Unatakanga kwangu?
Na hapa tuko kwa studio, on an open air studio.
Kush. Kush tafadhali.
Na bado tu yaani mimi
Unataka nikonjeke unipeleke hospitali tena vile ulinipeleka siku ingine hapa?
aki sitakupeleka tena, mimi nimechoka hata.
Okay, let me say now you are blackmailing your daughter in the name of utakuwa mgonjwa upelekwe hospitali ili usiambiwe ukweli. Hmm? Sahii Kush ndio huyu anasema hata kupeleka hospitali. Kelly amekimbia. Mzee ni mgonjwa. Hapo kwa studio umepigana na kila mtu, hata inzi zenye zinakuja kunusa harufu. Ni nini, nani atakupeleka hospitali ukianguka? Hmm? Now that you are blackmailing people that oh, nikianguka ili watu wanyamaze. Hatunyamazi, tutaongea.
Kwa nini unadeal na mtu mwenye unaona hatusikizani?
Una
Kush, kwani adui wako ni adui ya mamako?
na adui yangu si adui ya mamangu.
Kumchukia mtu ambaye hakutegemei kwa chochote, hayo ni matumizi mabaya ya chuki. Tuishi.
Kila mtu na adui wake.
Na mbona mamaka anasema mtu ambaye ni adui wako ndio unamuita muongeleshe?
Mimi nasemanga kama unataka Mwikali, chukua Mwikali muishi na yeye, hata ukitaka ni mamangu. Lakini si ati anichagulie marafiki. Sasa mimi ni mtu mzima Joshua, ama mimi nakaa mtoto?
Mimi ni mtu nimebalee. Mimi ni mtu mpaka najua uzazi ni kusema nini. Najua ndoa ni kusema nini.
Kama si hivyo, hapa pote nafagilia saa hii sababu nataka nijue alikuwa anasema nini.
Inafika mahali unachoka na kutolerate ujinga kwa familia.
Niambie mlikuwa mnafanya nini?
Inafika mahali you have to speak hata kama inamaanisha utakatwakatwa na kisu.
Mama, acha nikufunze, shika hii mic mama, moja nikwambie kitu moja.
Ai, mimi siongei.
Mama, tena mama mbaya kabisa.
Hapana. Ile ya kwanza ndio ita remain.
Sikiza mama.
Ile ya kwanza ya uzuri ndio ita remain.
Ah, sawa. Sawa.
Mimi usiniwekee mambaya.
Mama, wewe sio mbaya, lakini kiburi ndio uko nacho. Kiburi cha kutosikiza mtu yoyote. Wewe ndio kusema na imebaki wewe ndio kusema. Watu hawaishi hivyo.
Kama umelima Kush kofi na hujui kitu ambayo inaendelea kwa studio.
Josh, huyu malaya huyu alichukua kijana yangu akamuweka kwa mtungi akamfunikia hapo. Sasa saa hii anataka kuchukua Kushi yangu amfunikie kwa maji.
Ngoja mama, ngoja, ngoja.
Tena ile kitu niko na hasira. Njusi. Njusi. Na ile kitu Joshua, mimi nimepandwa kabisa na ile kitu imenipandwa njusi. Huyu mwanamke wacha hivyo unasema nakuja kupigana studio. Njusi alinitusi, alitukana hata akatukana Kushi ile matusi mbaya sana akamtukana. Sasa nikiwa hata mimi nimekuja hapa sina sana sikukuwa wewe nakuja
Maneno yote umeongea hivi yote, hakuna yoyote hata nimeshika hata moja.
Sishike mimi
Halafu tena kitu kingine mama, unajua maana ya malaya?
Ha?
Unajua maana ya malaya?
Mimi sitaki kujua.
Ah, malaya.
E, si ndio?
Kwa hivyo malaya, kama unajua maana ya malaya, ushai experience malaya. Ni ukweli?
So naona niliwaambia kama unaita mtu malaya, basi wewe ndio malaya zaidi. Kama unaita mtu Joshua, hata kwa Wakisii pia inakuanga hivyo. Hmm? Na hii ni ukweli kwa sababu si ati yezi kuwa ati kwa Wakisii, iko kwa Wajaluo, iko kwa Waluhya, iko kwa watu wengi. Hata mi najua Ukambani iko. Ukiita mtu mchawi, wewe mchawi.
Wewe Joshua wacha wewe sasa wewe unacheka saa zile nalia. Wewe Joshua wacha kujifanya hujui mtu ni ule anashikanisha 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 wanaume.
Malaya ni nini? Kush.
Kisha sana nyinyi.
Ona hiyo ni jina mpya amenipea kwa sababu ananipatanga na mzee wake.
Hmm? Kush. Kushi kwa nini Kushi vile ulikorogea kijana yangu ukamfunga hivi na mtungi.
Unaniita malaya, bwana yako unanipatanga na yeye. Kwanza nimesikia saa hii akikwambia maneno ya babake anapiganga simu ushiki. Oh, mama huyu.
Wanatembea na mtu wako, badala ya kusema uniombee nipate wangu, we unanitafuta ili unipige. Nakwambia tutapigana, hakuna kuachia hapa.
Mama tumia hii. Tumia hii. Wacha kutupa hiyo akili mbali. Unachukua akili unakanyaga alafu unakuja hapa bure.
Unajua mimi hata story yako hata ukisema nini siwezi itikia juu mimi wewe hauko kwangu, mimi nilikutoa kwangu, hauko kwangu.
Analia nilimtukana na yeye ananitukana saa hii.
Kukuonea ubaya kutukana Mama Kush kwa sababu she deserves it. Ile maneno yote anakuwekea, hata kama wewe ndio mzuri wa kutoka mbinguni jameni. Hmm? Even Jesus Christ got angry when he came and find some people are selling. Eh? They have turned his father's house into a market. Hmm? Alituanga tuanga watu huko. Na we Stephy, nawe pia ukikasirika, we ni binadamu, na ukikasirika kasirika kabisa, eh? Kama ni kumdharau, mudharau kabisa kwa wakati huu amekukosea, lakini umsamehe kwa yote.
Joshua patia tu mamangu sahi kisu ama panga, anikatekate niweke na umpate mpaka gunia.
Mupatie aniambie shika.
Yaani amalize maneno mara moja juu ukweli Joshua.
Mimi hata ni vile nilikuwa najua, mimi ni vile nimetoka haraka, ningechukua ngunia nikuweke na nikukunje hivi.
Ami ni nini? Na panga katakata mpaka vipande juu kweli sasa pia mimi kwenye nafika mimi nachoka.
Na nilikwambia unajua vile nitafanya?
Nachoka, nachoka.
Nitaenda nichukue makonge hii ya kwetu, niende nitoe kamba na nichukue ngunia nipange hapa ni
Odwa osuye mong'eyo mami. Siri mare odwa osuye mong'eyo mami. Kata kaonge pesa kiri nyiso ng'ato. Ka wanindo kech kiri nyiso ng'ato anena. Ka wanindo kech kiri nyiso babani ane. Ka wanindo kech kiri nyiso mama. Ka wanindo kech kiri nyiso osiepegi.
Watu wengi wanasema wewe unafanya nyumba ya watoto wako isiendelee.
haina shida.
Mbona najua inaendelea.
Inaendelea wapi? Wapi Kelly?
Inaendelea.
Kelly yako wapi? Ushaiona Kelly?
Kweli yako kazi.
Mama haja kutufanya Kelly hayuko.
Kelly yako wapi?
Kelly alikutoroka, hataka kusikia maneno yako.
Wewe ndio mama yake ama wewe ndio baba yake?
Si ni kweli Kush?
Alichoka.
Ndio hiyo.
Hata mimi nakaribia kuchoka.
Eh?
Guys, let me tell you the secret behind Mama Kush and Mwikali. The reason why Mama Kelly wants to change the documents to Mwikali's name is because she wants to do that so that later on she change all the documents again onto her own name, so that she become now the owner of all the properties. Huh? Yaani anafikiria yeye ni mwerevu, lakini Mwikali atamchanua. That's why she wants to bring Mwikali close so that when they change all the documents, no one will have a say, even Kelly himself. Now achange vitu zirudi kwake ili yeye tu ndiye akuwe sasa na control hiyo mali. Lakini ile kitu anasahau ni kwamba Mwikali atachukua hizo vitu na atoroke nazo na hata haiziona, na kijana yake pia hata haiziona. Afadhali hata vile Kush anasema properties zirudi kwa mtoto ili at least they secure it until the child get to 18 years. But hii ujinga yenye Mama Kelly anafanya, pole sana kukuita mjinga, lakini si kupenda. Sometimes tunajipata tu kwa sababu ya vile vituko unafanya.
Haya, sababu ya hiyo maneno ambayo alikuwa anazungumzia hawatayasema.
Thank you.
Kwa nini?
Thank you.
Na mimi ndo nimetoa hiyo amri sababu mama umekuja hapo ukiwa na kisirani. Na hiyo kisirani sisi kwa studio hatakangi. Mama, wewe si wewe uko na Mwikali. Si ni kweli weka na Mwikali wako.
Hey.
Steffi weka na Kush wa, na kuweka Kush kwa na Steffi wako.
Hakuna kitu cha kijinga mwanaume utafanya kama kuoa mwanamke ambaye analazimishwa na wazazi wake aolewe na wewe, halafu huyo mwanamke kuna mwanaume mwingine alikuwa anampenda. Hiki ni kitu cha kijinga utakuwa umefanya kwenye maisha yako, kwa sababu hawa wanakuwa kuachana ni vigumu sana. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya wewe kusalitiwa mapema mno.
Sababu now I can let you leave this studio.
Yeah.
Endo katengeneze makonge yako uende uweke Kush.
Na kuangunia.
Na sawa, toka basi. Kati video.
Kush, usikuje kwangu leo. Upaki nguo na uende Mombasa. Sawa? Na usinifuate.
Nitaenda BNB.
Nakwambia nimeenda na usijaribu kunifuata. Vile mlikuwa mnaongea na huyu, enda kwa Steffi mkaolewe na yeye na Frank. Na nimekuambia. Na wewe
Mama
Ati nioleke ka bibi wa pili.
utakosa. Nakwambia unjaribu kuniongea. Enda na Steffi.
Nioleke ka bibi wa pili.
Enda na Steffi.
Na unajua ni kama alikuwa kwa kibanda amefanya kustuliwa tu.
Nitakuonyesha wewe. Nitakuonyesha wewe. Umenizoea sana sasa wewe. Na wewe unacheka nini?
Lakini
Unacheka nini?
Nikikuja saa hii kumwambia kuna rafiki ya Mwikali aliniambia kuwa Mwikali hana haja ya ndoa ya kwake, hana haja kabisa. Yeye ako na hidden agenda yenye ambayo inamfanya aende pale. Huyu mama sijui nani atamfungua tu macho, sijui amewekewa kifumba macho, afungue tu macho aone yale yanayotendeka, ajue kwamba huyu msichana ambaye anatetea huyu Mwikali, huyu ni gold digger.
You telling lies, but I'm only staying true to me. It's nothing you can do to me. You did that. I tried to show you love, but you only wanted the digits. You say you want Infiniti and Prada, and I ain't with it. How you call me broke on the reason you make a living, baby girl? I just don't get it, but I seen you was a gold digger. She so money hungry, she need more niggas. Reaching for my pocket, she want more figures. You know that I'm focused on my goals right now. I can't go back down. Gold digger. She so money hungry, but I'm a gold digger too. Reaching for my pocket, she a gold digger. You know that I'm focused, but I'm a gold digger too. Go back down. She wanna go to
Mwambie kutoka mwanzo asikii, lakini mimi namhakikishia kitu moja, huyu mama atakufa maskini, huyu atakufa maskini, mali yake yote itakuja kuenda. Na juu huyu msichana ako na hidden agenda yenye huyu mama ajui, atakuja kujua, atakuja kujua.
Thank you, my sister, for bringing such a good information. But evidence is the teacher of everything. Evidence will actually Prove that what you're saying is true without even you explaining all these things you're explaining. Just come and say, call your friend to call Mwikali again and talk to Mwikali. And this time, tell her to record everything Mwikali is saying, then bring it to the studio. Because even if you bring that friend of yours without evidence that Mwikali said that, without us hearing Mwikali's voice, we actually won't believe you. But if you do that and then bring the phone and let us listen to what Mwikali is saying, then we will believe you. And probably you will change the life of many there.
Joshua, mimi niko surprised kusikia ati kuna Mwikali aliongea na Pendo mambo ya sijui ku rip off the family wealth. Mimi inanishtua sana. Alafu najua pia mambo pia kusikia huku nje tunasikia sana, lakini sasa kitu nashangaa ni kuna hiyo enough evidence, kuna proof. Hizi vitu zote zenye anasema hapa ni vitu zenye ziko valid. Asikuja hapa ati anakuwa anatuambia information, kumbe ni information hakuna Joshua, unaona? Lakini kama kuna enough evidence, mi kwangu hapo naweza take much more action doing anything.
Na mimi hiyo evidence, unajua friends wa Mwikali ni my friends pia. Si nilikuambia kutoka mwanzo tulikuwa tunasoma naye. So hiyo evidence kupatikana ni kitu rahisi sana, unaona? Nitaenda kwa huyo msichana nimuulize evidence gani yenye akakwambia yeye ako na hidden agenda yenye inafanya afanye nini akuje kwa hiyo familia. So that girl I'm sure ako na reason poa ya kunipea, ako na answers, unaona? Haizi kosa.
Kwani wewe utakuwa evidence mpaka saa ngapi?
Unasikia? Si nimewaambia huyu mama hawezi sikia neno kwa anybody, na ndiposa hata mi ushangaa yeye ashawahi sikiza bwana yake kweli, hmm? Ati bwana tu ametoka ukamwambie bibi yangu ulikuwa unataka kufanya hivi lakini sitaki ufanye hivi, itabidi ufanye hivi, kenye unatenda kufanya si kizuri. Ashawahi sikiza kweli? Juu unaweza mwangalia tu vile anakaa hivyo hivyo ndio anakaa kwa boma pia. Hey, mama,
Sasa shida ni nini? Ile unakuja kufuruga family si yako. Si wewe ukae kwenye umeolewa na utulie kwenye umeolewa. Hii mambo yote unashughulikia si ya ukoo wenu, si ya familia yenu. Ni nini inakuuma?
sisi ndio tunafaa tukuulize hivyo. Kama kuna mtu anashughulika na familia za wengine ni wewe. Mara uko kwa kina Stephanie, mara uko huko kwa mzae, mara uko huko kwa kina Mwikali, unapigana na mama ya Mwikali, mara uko kwa huyu mama mwingine ya Mwikali, huyu mgeni, you are all over the place. Na sasa unaekea huyo mwenzako ati aache kunini na yeye amekuja tu kwa kitu moja, mtoto achukuliwe na Mwikali mama yake. Hiyo tu ndio kitu anataka. Hajaingia kwa familia zozote, anatetea haki ya mtoto.
Yaani wewe ni CID? Ati kila kitu utakuwa unarokota tu unarokota tu unarokota tu unarokota tu. Hiyo maneno tena umetoa wapi?
Kama ungenisikiza mwanzo, I think uko na masikio mbili unasikia, lakini I think sikio moja limefunga, lingine ndio linasikia.
No, ni vile alisema yeye anasikia maneno huku inatokea huku kwingine, so hiyo maneno huwa tu ina evaporate in the air na anabaki empty. Sasa hata akiwajibu hivyo, yeye anaongea tu kitu yenye ajui, juu maneno yote yenye inaingia imetoka, na ni hivyo alituambia yeye mwenyewe na mdomo wake.
Mwanzo nimekuambia vizuri sana, kinachonifanya nifuatilie haya mambo ni hicho kiini cha mtoto. Kama unampenda sana huyo Mwikali, mbona ukachukua mtoto wake? Si umchukue mpaka na mtoto.
Ukitumia nguvu zako kuharibu mambo ya wengine, muda wa mavuno yako pia utakuja. Unaweza kuchelewa kuvuna, ila utavuna tu. Mungu huwa hadhihakiwi. Maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hiki unachopanda kwenye maisha ya wengine, iko siku na wewe utavuna.